Wazazi wenye watoto wanaosoma katika shule za umma humu nchini wanaendelea kulalamikia kuongezwa kwa karo, huku wakiomba serikali pamoja na Wizara ya Elimu kuingilia kati. Baadhi ya wazazi hao wamesema kwamba hawawezi kumudu karo hiyo, huku wengine wakionekana kuunga mkono hatua hii.
Katika barua iliyoelekezwa kwa wakurugenzi wa elimu wa kaunti zote, Wizara ya Elimu ilitoa mwongozo wa kiasi cha pesa kilichohitajika kulipwa na wazazi kama karo, huku ikidokeza kuwa ilifahamu fika kwamba baadhi ya shule ziliongeza kiasi cha karo kinyume na sheria. Suala hili limebaki kuleta sintofahamu baina ya wazazi na wasimamizi wakuu wa shule, huku wazazi wakitoa malalamishi yao, baadhi yao wakidokeza kuwa lilikuwa jukumu maradufu kwa kuwa aligharamia karo zaidi ya mtoto mmoja shuleni.
Kwa mfano kama mimi mzazi niko na watoto watatu secondary, alafu niko na wale wa primary, na kuna ule mwenye nalipia pesa mingi sana, na kuna vile tena imepanda. Niko na wale wenye wanaenda day na wenye wako naenda boarding. Sasa hiyo pesa kweli, kama mimi mzazi niko na watatu na niko na wa primary, sasa nashindwa ndalipa aje.
Koben Ndegwa ambaye ni mzazi ameonekana kuunga mkono hatua hii ya shule kuongeza karo, akisema kuwa lawama haikuwa kwa walimu bali ilitokana na ushuru wa nchi kupanda.
Kama tax inaongezwa, kila kitu kinaenda juu. Hakuna vile hawa walimu wakuu wataweza kufanya bila na wao kuongeza fees. Serikali huwa ina shida ikisema ati masomo ni ya bure, lakini kusema ukweli hakuna kitu ya bure.
Wazazi pia wametaja kwamba bei ya vifaa muhimu kama vitabu na sare ya shule imepanda, huku ikipelekea baadhi yao kutowarudisha watoto wao shuleni ama kuwatafutia shule mbadala za kusomea. Kwa sasa Wizara ya Elimu imeahidi kuzichukulia shule zinazoongeza karo hatua kali za kisheria.
Serikali kweli tuonee huruma kama sisi wazazi wengine hatuna kazi. Hapa Kenya kweli hakuna pesa, hakuna kazi. Sasa mimi kwa mfano mimi ni mkulima huko Yosako na sina shamba kubwa yenye nasema maybe ndalima alafu nipate pesa. Sasa serikali ituonee tu huruma.
Wazazi wameonekana kughadhabishwa na ongezeko la karo katika baadhi ya shule za umma nchini, hususan wakati huu ambapo gharama ya maisha inazidi kuongezeka na kumfanya mwananchi wa kawaida kutomudu mahitaji yake ya kila siku. Ken Waweru, Runinga ya KU.
Shukran sana Ken Waweru kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, taasisi ya kuboresha mtaala